Mheshimiwa Rais, binafsi kwa niaba ya wananchi wa Songwe ambao leo hapa tumewaleta kilomita 150 kutoka hapa, mkuu wa wilaya yangu ya Songwe kaka yangu Solomon Itunda tulikaa naye jana, mkurugenzi, tukakodi mabasi ili waje wakuone hapa. Wako hapa wananchi wa wilaya ya Songwe, ni mbali sana kutoka hapa. Na mwaka 2020 ulikuja kule uliona umbali uliopo, lakini tumewaleta hapa ili angalau waje wakuone. Ombi langu kubwa kwa leo, ningeomba Mheshimiwa Rais, utakapokuja kwenye ziara yako tena, naomba Mheshimiwa Rais ufike wilayani Songwe. Tunakuomba sana ufike Songwe. Viongozi wengi wa kitaifa wamekuwa wakija hapa wanapita kwenye hii barabara ya lami. Kwangu kule Mheshimiwa Rais sina lami. Nimebaki mbunge peke yangu ambaye sina lami, na wananchi hawanielewi. Mheshimiwa Rais, naomba sana nipewe barabara ya lami kutoka Mbalizi Mkwajuni mpaka Makongorosi. Lakini kwa furaha nilionao, Mheshimiwa Waziri wa Barabara ameniambia hapa tayari kwa mwaka huu wa fedha wamenitengea tayari lami kiasi cha kilomita kadhaa, na mkandarasi ataanza kazi hiyo mwezi wa 10. Songwe oye! Wameniwekea kandarasi wawili, mkandarasi mwingine anaanza sasa kuja Mkwajuni Iseche mpaka Kanga, na mwingine anaanza Mbalizi Njelenje anaendelea mpaka Galula mpaka Kanga. Nimefurahi sana Mheshimiwa Rais na kushukuru sana kwa hilo jambo. Angalau mimi kwa jimbo langu la Songwe hilo ndio ilikuwa jambo kubwa, na ndio maana Mheshimiwa Rais viongozi wangu hawaji kule kwa sababu nilikuwa sina barabara, lakini ukinipa hiyo na hakika hata viongozi wa kitaifa watafika Songwe. Naomba sana hiyo, nikushukuru sana. Umenipa barabara alamu, umenipa heshima kubwa kubwa sana. Na mimi nakuahidi kwa wilaya ya Songwe kule sisi hatuna mbambamba, kule ni CCM tu, hakuna vyama vya upinzani. Na nataka niseme hapa Mheshimiwa Rais, sehemu zingine zote kuna upinzani, lakini kule Songwe hata mwenyekiti wa Chadema ya wilaya kule hatuna. Ujue huyo wilaya ni ya CCM tu. Songwe oye! Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru lingine. Ulipokuja mwaka 2020 kuja kuomba kura kule wilaya ya Songwe, mimi nilisimama kama mbunge, nilikuwa bado sijaapishwa, lakini nilipita bila kupingwa. Nikakuomba unipatie eneo kubwa la wachimbaji wadogo kule Songwe. Maana sisi kule Songwe ni wilaya ya kimadini, madini ya dhahabu na madini ya rare earth kule Ngwala ambako uliwapa leseni mwaka jana. Kule Songwe sasa kupitia Wizara ya Madini nimemwona mdogo wangu Mavunde hapo. Mimi namuitaga mdogo wangu kwa sababu tunaheshimiana sana. Alikuja mwezi wa 4, ulimtuma kuja kuwapatia wachimbaji ile eneo ambalo uliahidi mwaka ule. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Wachimbaji wa madini Songwe wana amani na Songwe kuna amani, na tunakupatia madini mengi ya dhahabu kuliko hata sehemu zingine, maana Songwe ni ya pili baada ya Geita. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, sina maneno mengi, ni haya maombi mawili tu, barabara ya lami, lakini vile vile Mheshimiwa Rais uje Songwe uone Songwe ilivyo, imebadilika, mambo ni mazuri sana. Asanteni kunisikiliza, nashukuru sana. Lakini la mwisho kabisa, utawala bora. Mheshimiwa Rais, unapoyafanya mambo yote haya bila utawala bora tuweze kuendelea. Nishukuru sana, umetuletea mkuu wa mkoa ambaye anakifahamu chama na ifahamu na serikali. Sasa mkoa wetu wa Songwe umetulia. Mheshimiwa Daniel Chongolo anafanya kazi kubwa sana, tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Maana mimi ni mwenyekiti wa bunge wa mkoa wa Songwe, ananiita, tunakaa mezani, tunapanga mambo na mimi napeleka kwa bunge kuna ushirikiano mkubwa sana. Lakini la mwisho, mkuu wangu wa wilaya na mkurugenzi, umetuletea Solomon Itunda. Songwe unaifahamu, ilikuwa na matatizo mengi sana ya kiutawala, lakini baada ya kutuletea kijana huyu ametokea kwenye chama, mmemlea vizuri Solomon Itunda, Songwe leo imetulia. Songwe oye! Pamoja na mkurugenzi wake dada yetu Cecilia Kavishe. Asante sana Mheshimiwa Rais kutusikiliza, asante sana.